Naitwa Naomi Exaudi, mwanazoni wa Mianzini. Ninamshukuru Mungu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu maana nilikuwa ninasumbuliwa, yani nilikuwa natembelewa na Nairobi Fly usoni.
Nairobi Fly.
Ndio.
Haya.
Tangu 2014 nikiwa kidato cha tatu. Ile kitu kama mnavyojua, yani kila ikikaribia kama inakauka inaanza tena. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo tangu 2014 mpaka 2020.
Unaona anavyotembea ama tu unakuja kuona matukio?
Yani unakuta ile alama, unakuta ile alama.
Alama kama yule mdudu ametembea huko.
Ndio.
Alafu anaachia uso unaharibika.
Ndio. Hasa ule uso uliharibika hivyo, yani miaka yote tangu 2014 mpaka 2020. Ninamshukuru Mungu kipindi hicho kulikuwa kuna huduma kwa mchungaji lake, na kutoka hapo kwa maelekezo alionipa baada ya kumueleza, Mungu amenifungua mpaka leo, haijawahi kurudi tena.
Kwa hiyo ulifunguliwa tangu kipindi hiyo ukawa mzima.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Miss Naomi is here before God to give glory to God. God have healed her. She remember once an insect walked on her face and she got destroyed and she suffered of that situation. But back then she remember shared it with the woman of God, and she was given some instruction. And when she did so, God delivered her from then. She's okay. We give glory to God.
Kwa hiyo uso wako sasa hauna shida.
Hauna shida tena baba. Jambo la pili, namshukuru Mungu, ilikuwa ibada ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ndio.
Kuna waliitwa wagonjwa mbele, kuna mama mmoja alikuja kutoka Mwanza akiwa na shida ya mguu akisema aling'atwa na nyoka.
Ndio.
Sasa Mungu alipokuwa anamfungua baba akamwambia, akawa anasema mnavyomuona huyu mama kwenye mguu wake, kwenye ulimwengu wa roho mguu wake umeondolewa, hana mguu. Alipofunguliwa baba akasema, na wewe kanisa, kama mguu wako ulichukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, na wewe unarudishiwa. Na ishara ya kwamba umefunguliwa, ule mama wakati anaambiwa ishara ya kwamba umefunguliwa, mmojawapo waliokufanyia hivi atavunjika mguu. Sikujua kwamba na mimi mguu wangu ulikuwa umechukuliwa. Baada ya baba kusema hivyo, kesho yake mahali nilipokuwa nafanyia kazi, mfanyakazi mwenzangu naye alivunjika mguu. Na kutoka hapo tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa pili, na mimi niliitiwa kazi mahali. Namshukuru Mungu kutoka hapo amenipa kazi nzuri.
Amen. She remember it was a service of 29 January. There was a lady from Mwanza. God was delivering her from a snake poison that she went through. And the man of God mentioned when he was delivering that woman that any person that is in this place has the same problem, that her leg have been taken spiritual, God will fight the battle and you will see your enemy, they'll break their leg. She remember it was a day after that service, had a colleague that broke the leg, and a month after that, she got a good job. So she's here to give also glory to God that she have got a good job.
Sasa huyo anafanya naye kazi, si labda tu bahati mbaya amevunjika, kwani walijua ni yeye?
Mimi sikujua, lakini sasa nilichukulia Mungu amenifungua kwa kile kilichotamkwa hapo madhabahu.
Na baada hapo na kazi zikapatikana.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.